You're bombing like a bomb with Giant Man.
Itakapofika Novemba 30 mwaka huu 2023 itakuwa imetimia miaka 10 tangu Paul Walker, star filamu za Fast and Furious, afariki. So utakuwa ni mwongo mmoja umekwisha kutimia tangu afariki Novemba 30 mwaka 2013 kwa ajali ya gari aliyokuwa akidrive aina ya Porsche Carrera ya mwaka 2005. Licha kuwa ni muda mrefu tayari umekwisha kupita tangu afariki, lakini jina lake upande wa ndugu zake hawajataka lipite hivi hivi. Taarifa mpya ambazo zimeweza kuthibitishwa na mdogo wake aitwaye CODY Walker ameweka wazi kuwa mtoto wa tatu ambaye amempata yeye pamoja na mpenzi wake aitwaye Felicia wamempatia jina la Paul Walker kama sehemu ya kumwenzi. Mtoto huyu ni watatu kati ya CODY Walker pamoja na Felicia, na wawili hawa walimpata tarehe 30 mwezi April kwa mwaka 2023 na wakaamua kumpatia jina hili la Paul Walker kama sehemu tu ya kumwenzi ndugu yao. Si tu kwa CODY Walker pamoja na mkewe kuamua kumpatia jina hilo mtoto wao kama sehemu ya kumwenzi Paul Walker. Hapana, kaka mkubwa the late Paul Walker aitwaye Carl Walker mwenye umri wa miaka 45 kwa sasa, yeye pamoja na mkewe aitwaye Stefania walimpatia mtoto wa kwanza wa kiume aitwaye Maverick jina la Paul Walker, yani anaitwa Maverick Paul Walker kama sehemu ya kumwenzi star huyo, na mtoto huyu kwa sasa ana umri wa miaka 5. Na ukumbuke tu Paul Walker alifariki akiwa na umri wa miaka 40. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.